Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu alimwambia Nikodemu, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka toka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.